Wanapita kwingine. Unavyowaachia watu hapo wamefunguka, lakini wanapita kwingine. Yaani mapito yao ni tofauti. Na vitu wanavyovifanya, wanavyokutana navyo ni vitu vya tofauti. Ukitaka kupona, angalia maiti, Yesu anaikuta alafu anafufuka. Na hapa leo kuna watu watafufuka. Kwa nini maiti ifufuke? Hivi muulize mwenzako, kwa nini maiti iseme mimi ninayesema nisipone? Kuna shida gani? Amini tu na utaona ukuu wa Mungu. Uwezo wa Mungu wa kuponya ni mkubwa sana. Lakini watu wana njia mbili, wametekwa huku na watu wametekwa hata pasipo kujua. Watu wametekwa pasipo kujua. Unaweza ukatumika hata ukawa mchungaji, hata ukawa nani, lakini umetekwa. Unapita mahali kusiko. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ni lazima ujue ya kwamba nguvu ya Mungu, uwezo wa Yesu, shetani hawezi. Nataka leo tumkutanishe shetani na Mungu ili aonekane wazi. Wangapi wako tayari? Nataka leo uamini, tuingie kuzimu, tutoe mambo yako uyaone kap. Ukishaona utapiga kelele. Ndio maana wale watu wanalia, unasikia kwenye mapepo, mapepo yanalia, ni kwamba wamefumaniwa. Yesu aliingia ghafla pasipo wao kujua. Na Yesu hawezi kwenda kinguvunguvu bila wewe kuamini. Alo, alo, hawezi kwenda bila wewe kujua kwamba unaenda wapi. Wengine wamefichwa makaburini, wengine wamefichwa kwenye miti, wengine wamefichwa, yani unahifadhiwa. Yani shetani anafanya kazi ya kukuhifadhi, akutumie wewe. Nenda kanisani, ukirudi anakutumia. Nataka leo uwe na nguvu ya kupenya kwenye mbuga ya Wagerasi. Kulikuwa na kichaa. Yesu alipojitokeza tu, yule kichaa akaanza kulia. Kwani analia? Kafumaniwa. Yaani yule kichaa yuko hapo, lakini kuna mahali ili mtu akuoperate. Kwa mfano, ili mic ifanye kazi, operator yuko wapi? Hii mic wapi? Naomba mnieleze iko wapi? Na speaker za kutembeza mic ziko wapi? Wapi waya? Wapi waya? Inaoperatiwa kule ili mimi niweze kuongea, niweze kusikika, lazima operator akae pale. Kwa hiyo maisha yako yanatekwa mahali, alafu wanakuongoza wao. Kwa hiyo wewe unatembea pasipo kujua, unaendeshwa. Yaani wanapanga leo upate 500, wanapanga kesho haupati, wanapanga leo utaumwa tu. Maana kazi yao, kazi ya shetani ni kuchinja. Kazi yake anayofanya ni kuchinja na kuharibu, na ameharibu wengi, na anaharibu watu wenye maono makubwa. Anaharibu watu ambao wana vitu, wana vitu. Shetani haharibu mtu ambaye hana sababu. Naomba uinue mkono wako hivi, sema nina sababu, ndio maana wananifuata namna hii.
Lakini leo itajulikana. Anakutesa kwenye magonjwa ya ajabu. Ina maana huku tunakokuona uko nusu au robo. Sasa wanaanzaga kidogo kidogo, wanakuja nusu, wanakuja wanakumalizia kabisa. Narudia tena, kazi ya shetani ni kuchinja na kuua na kuharibu. Kazi ya mapepo ni kuharibu. Kazi ya Lusifa ni kuhakikisha wewe haufanikiwi kitu unachokitaka. Nimekuja na mkakati na Yesu leo. Anakujazia kaukimwi kidogo, unaishi nusu nusu, unawaza mauti. Anakujazia kifua kikuu, anakujazia nini, malaria sugu, UTI sugu. Kwa hiyo unaishi nusu nusu nini, nusu malaria. Yani ukishakuwa na ugonjwa, wacha nikueleze kabisa ili ujue, ukishakuwa na kitu fulani ambacho iko siku itazidi, itaondoka na we. Kwa hiyo unaishi nusu maisha, nusu mauti. Sikiliza, Yesu ameenda msalabani na hakwenda kwa mchezo, na akaingia kwenye mauti na akatoka kibabe. Alo, hivi vitu vinavyokupiga shetani kakufunikia na amekufunika huku anakuoperate sehemu kama hivi. Angalia ile sehemu. Kwa hiyo leo ukiamua unakwenda mwenyewe unakuta mahali unaoperatiwa, unamkuta operator. Yaani ndio unaniendesha hivi. Ndio unakuta wengine wanalia ui ui. Kwa nini? Ukishaamua yeye lazima alie. Ukishaamua lazima apige yoe, naongea na wewe. Ukishaamua kudai haki yako lazima yeye apige honi. Ukishaamua, umeamua kuamini, lazima upande wa pili uumie. Wangapi wanataka kuumiza upande wa pili leo? Wangapi wanataka kuumiza? Unajua kama hujachoka hakuna kitu kitafanyika, utakuwa kawaida tu. Naomba kanisani, badilika kabisa, badilika kabisa. Kanisa ni eneo la mapigano, ni eneo la vita. Halo, halo, nasema halo. Ni eneo la vita, ni eneo la vita ya uchumi wako, ni eneo la vita ya afya yako, ni eneo la imani yako kuonyesha kwamba nimemwamini Yesu. Eneo hili sio eneo la kukaa kawaida unavyokaa kawaida wewe. Halo, wangapi wananielewa? Hebu sema naamini leo sitakuwa kawaida. Haya magonjwa yataondoka. Wangapi wanajua yataondoka kama utaamini? Wangapi wanajua? Nipate watu ambao leo wanasema huu uvimbe nilio nao unaondoka. Nipate watu wanaosema hali mbaya nilio nayo lazima iniondoke leo. Wacha nikuulize swali. Unaamini kwamba Lazaro alifufuka? Wangapi wanaamini? Wangapi wakitembea wanajua kabisa alifufuka na alikuwa maiti? Ni kweli au? Hamjasema ni kweli. Ni kweli au? Ni kweli au? Sikiliza nikwambie. Kuna vitu vyako vimefeli vingi sana. Na unaangalia mazingira huwezi hata kuona kama inaweza ikawa. Unaangalia jua linawaka. Unaangalia dakika za uzee zimefika. Unaangalia maumivu ulio nayo yamekuwa kama ya Ayubu. Kama Ayubu asinge tunzwa na Mungu angelikufa.
Na shetani asingeruhusiwa kupeleka shida yote hiyo, asingepeleka shida kwa Ayubu. Sasa nataka nikwambie, wako walioruhusiwa hapa shetani kupeleka, wako mnaolazimishwa kupelekewa shida, wako watu wanaolazimishiwa, wanapambana lakini wanalazimishiwa kupelekewa madeni. Unafanya kazi, madeni yanaingia tu. Ina maana kwamba uko kwenye njia ngapi? Mbili. Yaani niandike kidogo leo nikifundisha. Huyu ni mtu, huyu ni Mungu, yaani pamoja na Yesu. Huyu ni shetani. Shetani. Huyu ni shetani pamoja na majeshi yake. Huyu ni Mungu pamoja na majeshi yake. Mwanadamu yuko hapa katikati. Yuko hapa katikati. Mimi sijui kuchora sana. Nafikiri mtanisaidia. Hata vidole sijui ni vingapi. Hata mimi nikiweka 8 ni sawa tu. Mradi uelewe nataka ujue nini. Mwanadamu huyu ana mikono. Mungu anamwambia njoo kwangu. Mwanadamu hajawahi kukaa, mwanadamu aliyekaa kwa Mungu sawa sawa, huyu mtu hana nafasi. Na mwanadamu aliyekaa huku sawa sawa, huyu naye hana nafasi huku. Lakini mwanadamu huyu hapa katikati, ambayo ndio sisi, tuko katikati, tuko kwenye njia ngapi? Mbili. Aidha kwa kulazimishwa au umeenda mwenyewe. Maana usiku hujui babu yako aliagana nini na huyu mtu, hujui bibi yako aliagana nini na huyu mtu, hujui kwenye biashara unayofanya waliagana nini na huyu mtu. Mungu ni Mungu wa maagano. Shetani ni shetani wa nini? Shetani ni shetani wa nini? Maagano. Niligusia Jumapili kidogo, nikasema kwetu babu yangu alikuwa Mangi. Mangi baba yake na baba ni mamangi yao, na yule babu yake naye ni Mangi. Wakibosho wanajua Ndaskoi, sisi ndio wakina Ndaskoi. Ukimuuliza baba anaitwa nani, anakuambia mimi wa Ndaskoi, baba yule pale Mangi Ndaskoi. Ili nitoe mfano kupitia mimi, kwa sababu ya kwako nikitoa utasema na kusema, utasema ameingilia kwetu. Lakini familia zote zimebeba njia ngapi? Kilichoaganwa kule, nimetoa mfano kidogo. Kuna watu wameletwa kwenye familia yetu kuanzia kwa Ndaskoi kule, kutoka Kindi, Kibosho kuja kumixi hapo Moshono, hapo wamemix. Babangu mimi alizaliwa Moshono na kina Ndaskoi, na yupo, si yuko, mmuulize, kwani atakueleza. Sasa hiki kitu kimeshika watu na imeshika familia nyingi. Walikuwa wakienda kuleta ng'ombe. Familia yoyote yenye ng'ombe, awe Msukuma awe Mnyarwanda, anauawa, ananyang'anywa ng'ombe, wanachagua wasichana au wanachagua wanaume, wanabeba. Ile damu haikufa mpaka leo, kama ilivyo damu.